Viongozi hao wamewataka wamama wajawazito kutohatarisha ujauzito wao kwa kutofata ushauri hospitalini jinsi inavyostahili, wakisema kuwa huduma za hospitali zinaendelea kama kawaida.
That all the other medical services in all our health facilities in counties are still being delivered. We are still offering health services as usual. So don't fear to go to hospital because you are suspect that if I go to hospital, I'm going to contact COVID-19. No. We've made arrangements in our hospitals. There are sufficient sanitizers. We have given our personnel PPEs for protection. We want you to continue accessing medical services.
Walipuuzilia mbali dhana kwamba ni rahisi mtu kupata virusi vya korona hospitalini.
Particularly mothers who are delivering. We don't want to be working on prevention of COVID and even working on treating and attending to patients on COVID-19. And before we look back, we discover that there are so many mothers who are delivering at home. We have lost them. We have lost children because of that.
In fact, you will not find anybody with corona in the hospital because the people who have corona, who have been identified, are already isolated. So there should be no fear about going to hospital. So this idea that women are now feeling more comfortable to deliver at home because you never know, you might find a corona patient in the hospital is not true.
Hata hivyo, mbunge wa Soy Caleb Kositany anasema huenda idadi ya maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na uchafu yakapungua kwa sababu kwa kudumishwa kwa hali ya usafi wa hali ya juu unaoshuhudiwa baada ya taratibu zilizowekwa za tishio la COVID-19.
Because of the improvement of the level of hygiene, we have less Kenyans getting sick. And these are things that we must learn. There are positives of COVID-19. It has taught us that cleanliness, even the simple act of washing hands regularly and sanitizing, should be something that should be with us from now and forever.
Wamewataka wenyeji wanaogonjeka kutohofia kutafuta matibabu.
Kwa siku za kawaida hospitali hii huwa inakuwa imejaa pomoni, lakini tangu ugonjwa huu wa korona kutangazwa, hospitali hii imebaki kuwa mahame, jambo ambalo limetia wasiwasi viongozi na kuwataka wenyeji kutosusia kwenda hospitalini. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.